Nafasi kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi, toa hoja au kauna wasiwasi, usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibazi.
Karibu Mtanzania, kama ndio umewasha runinga yako unaangalia TBC1 sasa hivi, unajiuliza hichi ni kipindi gani na wanafanya nini? Hichi ni kipindi cha Minibuzz kinachojadili masuala muhimu ya maisha yako kila siku ya wiki, Jumatatu hadi Ijumaa, kwa nusu saa nzito ya majadiliano ambapo Watanzania wanatoa hoja zao kwenye kipindi chao.
Yes.
Mada ya kwanza umeikosa, kama ndio umekuja basi bahati mbaya.
Yeah, basi tena tulikuwa tunaongea kuhusu katiba, wananchi wanashirikishwa vipi?
Tulikuwa tunaongelea nini kwa vida ambao katiba umeikosa? Lakini hiyo tumeweka kapuni na wakati wa mada pili unaanza sasa.
Ndio imetoka hiyo. Ndio.
Chuma.
Mada ya pili inasema uhusiano wa kimapenzi baina ya bosi na mfanyakazi inapunguza vipi ufanisi wa kazi?
Je, unapunguza? Inaweza kuwa punguzi inaboresha. Unajuaje?
Sijui.
Kwa hiyo hili swali limeletwa na wananchi kwa sababu wanasema saa nyingine maofisini kunakuwa na upendeleo, kunakuwa na mahusiano kati ya bosi na secretary, kunakuwa na mahusiano kati ya mama manager na dereva, kunakuwa mahusiano mengi. Sasa tunasema tuongee na wananchi, je, hii ni tatizo wanaliona halipo, madhara yake yakoje na kadhalika.
Na mafanikio yake yakoje?
Exactly. Brother, bosi ni nani na mfanyakazi ni nani na wajibu wao kila mmoja ukoje?
Bosi ni mwendeshaji mkuu wa sehemu fulani, anaweza kuwa ni mmiliki au ndo mtoa maamuzi ya kampuni au sehemu fulani.
Na mfanyakazi ni mfanyakazi, anaangaliwa na bosi katika utendaji wake wa kazi wa kila siku, na hakuna kitu atachokifanya kinyume na bosi kufahamu.
All right.
Kwa hiyo mfanyakazi yuko chini ya bosi katika mazingira ya sheria za kazi, utaratibu wa kazi, kutumwa na bosi, ndio hivyo maana yake.
Nimesha kufanya kazi. Na nilifanya kazi katika ngazi tofauti. Lakini bosi kawaida ni wote ni wafanya kazi, lakini bosi yeye ni mwangaliaji mkuu wa utendaji katika shughuli ile wanayofanya. Kwa hiyo ndio bosi. Kwa hiyo wote ni wafanyakazi, lakini yule ni mwangaliaji ndio bosi. Na mahusiano kati ya bosi na nani na wafanyakazi yapo.
Na sio kwa Tanzania tu, karibia mataifa yote. Kama unakumbuka katika wakati ule Benki Kuu ya Dunia, yule aliyekuwa governor Benki Kuu ya Dunia, Mfaransa yule,
Clinton, Okay. France nani yule?
Francois.
akapata tatizo hilo kwamba ametembea na ametumia rasilimali za benki kumnufaisha mwanamke ambaye alikuwa ni kimanda chake ndani ya ile kazi.
Hata Bill Clinton naye
Ndio.
Hata sawa.
Na Monica Lewinsky.
alipata kesi ya ile Lewinsky.
Alipata kesi hiyo. Kwa hiyo sio kwa Tanzania tu, hiyo ni duniani kwa ujumla. Lakini sasa mahusiano hayo yanapokuwa katika kampuni, haya yanapokuwa katika taasisi yoyote, uwajibikaji unapungua kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu yule bosi ambaye mnamuita bosi anakuwa hana uwezo wa kutoa maamuzi ya direct kuhusu yule mfanyakazi wa chini yake, kwa sababu kuna maamuzi mengine anaweza akatoa
Kwa nini? Kwa nini? Yakamuuzi.
yakamuuzi yule labda yule anayetembea naye. Kwa hiyo akashindwa, hata kama inatakiwa amfukuze kazi, kwamba imefikia hatua sasa inabidi huyo mtu ameharibu, inabidi afukuzwe kazi, lakini bosi atamuonea, hataweza kuchukua maamuzi ya kumfukuza kazi, badala yake atakuwa anamlinda.
Dani
Ndio ufisadi mwingine, ufisadi wa mapenzi sasa huu unaitwa.
Yaani hapo ni lazima iwe isiwe, ni lazima kazi iharibike, na Tanzania ndio zipo kibao. Juzi juzi tu tumesikia afisa utumishi ambaye amefukuzwa kazi kwa sababu ni ya mapenzi, rushwa ya ngono.
Unajua mwanaume automatically ana kitu kupenda, tamaa kama alivyoumbwa na Mungu, na mwanamke vile vile ana kitu kupenda.
Tamaa.
Sasa mwanamke anakuwa hana uwezo wa kukwambia. So unajua kama wewe na huyu hapo mnafanya kazi pamoja, kama akikutaka au akikupenda hakwambii, lakini utaona action zake, tabia zake. Unaona bwana?
Mi wala simuonyeshi, mi mgumu sana kwanza.
Dadangu.
Cha msingi ni kwamba hapo kinachoendelea hapo ni wewe mwenyewe binafsi, hasa mwanamume mwamuzi, maamuzi yako yawe thabiti. Mimi nimefuata kazi, tufanye kazi.
Ndio.
Tatizo kubwa linakuja kwa wanaume.
Safi.
Swala hili sana linachangiwa, huyu bora anasema kwa wanachangiwa na wanamume, lakini sio kweli. Swala linachangiwa sana na wanawake. Kwa sababu gani unajua? Wanawake leo kuanzia labda tuanzie kuanzia mambo ya vyuo vikuu mpaka kufikia vyuoni, sasa vyuoni mpaka katika ajira kule, unajua hizi mambo ya modo modo nini na tamanisha, unajua eh. Sasa unakuta mtu pale kaja kazini hapo ndo una cheo, mfano kama dada una cheo hapo. Alafu ile nani kama dada hapo, labda angekuwa kavaa kidogo hapo nafuu, lakini wewe ile modo mpaka na ukiangalia natetemeka kabisa hivi. Alafu ndio una uwezo wake, una pesa sababu bosi wake, kwa una pesa, alafu bosi huwezi kujizuia wewe, mwanamke
Mimi nitajizuia shehe.
Dani anajizuia, anakwambia wanakuja mamodos wengi.
yuko hivyo, hawezi. Yaani unasikia wewe unakwambia mna ulokole mbele ya mwanamke.
Mgumu
Ah, hiyo haiwezekani hiyo.
Ngoja, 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 ngoja uelewe.
huyu.
Mimi shughuli zangu na deal na media, matangazo, kukutana na mamodo kila siku.
Models, yeah.
Na najizuia.
Kuna kitu kimoja unajua nani? Labda wewe kwa sababu sehemu yako ya habari, kwa hiyo wewe ile kwa pale ni moja ya kazi yako.
Lakini mimi mfano labda mimi labda gangster ngumu au sio? Niko sehemu huko nimevaa vyangu huko, unaona?
Gangsta.
Alafu ghafla mtokea binti afu ndio ile unajua tena nimuona hapa. Kwa hiyo akili kwanza inahama pale. Lakini kwa yule alozoea sasa na dokta kuna damu jambo la kawaida, lakini ukiona damu unashtuka.
Kwa hiyo unasema hili swala katika sehemu za kazi, bosi kuwa na mahusiano au watu kuwa na mahusiano na viongozi wa kampuni haiwezi kuisha kwa sababu tamaa ipo, ndio unachosema.
Sawa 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 sawa.
Minibuzz tushushe watu alafu turudi na Watanzania. Watu wameshuka na mada hewani tunaifunga sasa hivi ni je, mahusiano kati ya bosi na mwajiri au kiongozi wa management ya kampuni na mfanyakazi na madhara gani na kupunguza ufanisi? Na wengi wamesema kwamba inapunguza. Hebu tupate suluhisho kutoka kwa Watanzania.
Na mimi ninavyoona mapenzi kuwepo yapo na ni mazuri, lakini kuwepo nje ya muda wa kazi.
Ndio.
Suluhisho kubwa ni kwamba tu kama makampuni na mashirika mbalimbali watunge sheria kali kwamba mapenzi yakifika ndani ya kampuni, huyu mtu, watu wote wawili wanafukuzwa kazi moja kwa moja na kabisa. Hiyo inaweza kupunguza.
Wakati wa kufurahi na kucheka na kona ya Bibi Kiroboti umefika. Kuna nini leo kwenye kona ya Bibi?
Nyinyi vipi? Mmefika saa ngapi hapa? Alafu wavivu. Alafu nywele hata mchani vizuri, sijui inakuwaje kuwaje. Mwangalie yule. Unajishika shika nini? Ah? Unaniumiza akili yangu. Twende ofisini. Twende. Vipi? Sasa jana.
Salama.
Ile kazi nilikuwa nimekwambia jana huko. Unaendelea kuihitaji?
Bado nahitaji.
Are you serious?
Kweli.
Tuanze kwa taarifa. Jamani, tumeitana hapa kueleza meneja mpya. Huyu atakuwa meneja mauzo, biashara, mambo yote yanahusiana na fedha. Na si mwingine Bwana Ima. Nashangaa.
Kwa nini awe Ima?
Anawahi kazini na pia mchapa kazi. Ni mwadilifu, ana hekima, ana something.
Kama ni hivyo mimi sitaki tena kazi.
Ha?
Nimefanya kazi hapa miaka yote hiyo lakini mimi sijawahi kupandishwa cheo. Huyu juzi tu kaja umempandisha cheo.
Cheo gani nataka kupanda zaidi ya juu ya gorofa?
Sifanyi tena kazi.
Nimekuweka ofisi juu ya gorofa, bado nataka kupanda juu ya wapi wewe?
Mimi kama mimi na elimu yangu siwezi kufanya kazi chini ya mtu ajabu ajabu namna hiyo.
Go out!
Siwezi. Hata kama kuna shida ya ajira, tutafuta ajira sehemu nyingine, sio lazima tufanye kazi hapa.
Nenda, nenda.
Haiwezekani bana.
Hapa nilianza muda mrefu, hata juisi ya bamia nilikuwa natengeneza.
Sawa.
Sembo sasa hivi. Na wewe?
Aisee.
Na wewe nini?
Hata mimi najiuzuru.
Wewe umeajiriwa na nani hapa?
Hakunaga kitu kama hicho.
Umeajiriwa na nani? Kwanza unachelewa, nenda. Ala, ya kubabaisha babaisha. Haya, tumebaki peke yetu, si unaona?
Sawa, lakini ukumbuke kama mimi ni dereva tu. Sawa, ni wapenzi. Lakini kazi zote hizo mimi siwezi kuzifanya.
What?
Siwezi kuzifanya, hata niongeza mshahara.
No.
Kama umewafukuza hao na mimi naondoka, utajua mwenyewe.
How? Please. Please, me, please.
Mambo ya Kiroboto umeyaona, umefurahi, sasa mada inaendelea.
Cha msingi kubadilika sisi wote katika mazingira ya swala hilo, kwa sababu tulikofikia sasa pabaya sana katika mazingira ya afya, mazingira ya watu wanavyokufa. Ukimwi umekuwa umetawala sana dunia, au sio? Chanzo ni hicho. Unapokuwa wewe ni mke wa mtu, unakwenda kazini, unaaminika kama ni mke wa mtu. Unapokwenda kazini mume wa mtu, lazima uweke heshima yako kama ni mke wa mtu, mume wa mtu.
Kwanza kila mtu arudi kwenye dini yake.
Safi.
Muislamu arudi kwenye Uislamu wake na Mkristo arudi kwenye Kristo wake. Ili hapo labda inaweza kupatikana ufumbuzi. Alafu viongozi wa dini wajaribu katika maudhui yao wanayotoa, wanalenga sana kuwaambia waumini wao wale wafanyakazi, bwana jamani, kuna tukio hili hili, yani wasiufiche ukweli, waeleze wazi, jamani, kuna mambo katika makampuni yetu tunafanya na hivi hivi, jamani, mambo ya mapenzi haya tuyaache. Kama mtu anampenda mtu aende kwa wazazi wake akafunga naye ndoa, biashara imeisha.
Acheni.
Mambo ya kufuatiliana fuatiliana ile ipungue. Lakini kuambia kwa swala lingine udhibiti mwingine hapo hakuna udhibiti zaidi ya huo.
Kipindi cha Minibuzz kimefika mwisho kwa leo tu, na kwa kweli Watanzania wamesema mengi juu ya imani. Tumeona kwamba hili jambo la mahusiano, mapenzi kati ya bosi na mfanyakazi hapo, na mwisho wa siku ni wakati ambapo turudi kwenye imani zetu, turudi kwenye dini, kama ni Mkristo, kama ni Muislamu, na hiyo tu ndio jinsi ya kumoderate mambo haya.
Ni kweli kabisa, ni kweli kweli kabisa da.
Kwa hiyo wewe unasemaje?
Mi sipendelei, of course sipendelei, sio kitu Sio busara.
Sio busara. Minibuzz zipo kwenye mtandao, tutafute kwenye Minibuzz Tanzania kwenye Facebook, pia utufollow kwenye Minibuzz Space TZ kwenye Twitter, na pia clips zingine na content zingine tunaziweka kwenye YouTube kwa ajili ya nyie kutazama, au mkiwa mko nje ya nchi au na rafiki zenu, ni wakati wa kupata kujua vitu vilivyofanyika kwenye Minibuzz. Pia Minibuzz Radio ipo inaendelea kuwa hosted na Biki Roboto kwenye TBC FM saa 2 usiku.
Yeah.
Kwa hiyo usikose kuangalia, na kama una ndugu mikoani unataka kusikiliza yaliyotokea kwenye kipindi hichi na mengineyo, uangalie Minibuzz Radio kwenye TBC FM.
Yep.
Kwa leo tumemaliza, tuonane kesho kwenye Minibuzz. Tunasema Minibuzz, toa hoja.
Toa hoja.